Wanafunzi, niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda sana, Mama Samia Suluhu Hassan sana, na amenituma kuwaambia wanafunzi wote Tanzania, niwatumie nyinyi wa Bunda Sekondari huu ujumbe wa kwenu. Kasema hivi, itakapofika mwaka 2027 atakuwa amemaliza changamoto za miundombinu ya elimu nchini kabisa, kwa sababu kama pesa ameitafuta. Sisi pale ofisini, ofisi ya Rais TAMISEMI, ametuletea miradi mikubwa karibu mitano. Tuna mradi wa SEQUIP wenye thamani ya trilioni 1.2. Mradi ule ni kwa ajili ya uboreshaji wa elimu ya sekondari SEQUIP. Katika fedha hizo tutajenga shule mpya za sekondari 1000 kwenye kata ambazo hazina sekondari nchini, kuhakikisha kata zote nchi hii hakutakuwa na kata haitakuwa na sekondari.
Na Bunda mjini tunao moja.
Na katika fedha hizo ambazo nazungumza hapa tulishagawa, na mwaka huu vile vile tutaleta tena. Miongoni mwa maeneo ambayo yatakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi tutaleta sekondari nyingine, yaani kutakuwa na sekondari moja tutaongeza na nyingine. Katika fedha hizo tutajenga shule za wasichana za kisasa 26 na ujenzi wa hizo shule umeanza. Mwaka jana tulitoa fedha kwenye ujenzi wa shule 10 katika mikoa 10 nchini. Ujenzi unaendelea. Shule moja thamani yake bilioni 4. Ni mashule ya kisasa yanajengwa ya magorofa. Ndio nawaeleza hayo mambo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama hiyo haitoshi, shule zile zitachukua watoto wa kike watakaosoma sayansi kati ya 1000 mpaka 1200 kwa shule moja. Tutakarabati miundombinu yote, tutajenga mabweni ya kisasa. Yote hii Mama Samia anasema anataka kumsaidia mtoto wa kike wa Kitanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Ametupatia mradi wa Boost. Huu tunakwenda kuboresha elimu ya msingi nchini. Kuna zile shule za zamani tulizosoma zamani zilizojengwa nyingine kabla ya miaka ya uhuru. Mama Samia anakwenda, kuna maeneo tutabomoa shule na kujenga upya, kuna maeneo mengine tutakarabati kwa kupaka rangi, kuweka bati mpya, kuweka madawati, kuweka tiles na kila kitu. Yote hiyo ndio kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tutajenga vile vile nyumba za walimu. Sehemu ya hiyo fedha tunaweka hiyo kuwasaidia walimu na wenyewe wapate makazi bora. Sasa nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Tuna mradi huu, mradi wa Boost wenyewe thamani yake ni trilioni 1.15 fedha za Kitanzania. Yaani kuchukua hiyo miradi miwili tu karibu ina trilioni 2.4. Ukiacha hilo, tuna mradi wa shule bora, tuna mradi wa GPE Lens, tuna mradi wa EP4R extension. Kifupi, dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya elimu nchini, nafikiri ndio moyo wake umeelekea huko. Kwa hiyo tunachopaswa wote kwa ujumla wetu, moja ni kumsemea, mbili ni kumtetea, na tatu ni kumlinda. Ndio wajibu wetu kwa kazi nzuri anayoifanya.